Habari, naitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea dawa za hospitali za vidonda vya tumbo. Wengi wamekuwa wakituuliza dawa zipi sasa za hospitalini za vidonda vya tumbo. Hizi dawa zimegawanyika katika sehemu mbili, kama ulivyoona kwamba chanzo cha vidonda vya tumbo pia ni kuna sababu au vyanzo viwili ambavyo ni vikubwa, uzalishaji wa hydrochloric au uzalishaji wa asidi, lakini pia sababu nyingine ni bakteria wa H. pylori. Hapa ndo kuna sababu za vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kama una vidonda vya tumbo, jua kwamba sababu ziko hapa hizo mbili. Sasa na dalili zake tumetaelezea dalili baadhi, dalili nyingine zipo kwenye video ambazo zimeshapita. Unaweza ukapata gesi, unaweza ukapata kiungulia, maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo, maumivu kwenye chembe ya moyo, chini ya ziwa. Wengi wanapata hayo maumivu. Sasa haya maumivu pia ni dalili ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kama una vidonda vya tumbo, basi kaa hapo ufahamu kwamba namna ya kuondokana navyo. Dawa za hospitalini zipo zimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni matumizi ya antibiotics, lakini kundi la pili tunaitwa ni proton, tunaitwa ni proton pump inhibitors. Hizi ni dawa ambazo zinatumika kutibu wa vidonda vya tumbo, ambapo kwenye antibiotics tunazijua metronidazole, tunajua kuna amoxicillin na dawa nyingine ambazo zipo. Hizi ni zipo kwenye upande wa antibiotics. Sasa hizi zinatumika kuua yule mdudu wa bakteria, hasa akiwa kwenye hatua za awali na hajasababisha vidonda. Kwa hiyo yule mdudu akiwa kwenye hatua za awali na hajasababisha vidonda, hii ni dawa nzuri sana ambayo ukitumia itaweza kuondokana na hiyo changamoto. Na kama tayari wale wadudu wameshasababisha vidonda, yule mdudu atakufa, lakini utaendelea kupata zile dalili za vidonda vya tumbo. Kuna wengi wanakuambia bana, mimi nimepima, wameniambia sina H. pylori, lakini nina dalili za vidonda vya tumbo. Na maana tayari mdudu yule ameshasababisha vidonda. Kwa hiyo akishasababisha vidonda ni changamoto. Lakini kundi la pili la dawa tunaitwa ni proton pump inhibitors, ambapo hii hapa huzalisha histamine ambayo huwa ina control ule uzalishwaji wa asidi. Sasa unapozalisha pia asidi unasababisha vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kuzalishwa kwa histamine huwa inapelekea kuzuia uzalishwaji wa asidi tumboni. Kwa hiyo ni dawa ambazo zinakuwa na histamine zaidi ili kuzuia au kupunguza uzalishaji wa asidi tumboni, ambapo dawa ambazo tunazitumia nyingi utakuwa ni omeprazole, pantoprazole, pantoprazole. Hizi zote zinatumika kwenye kuzuia vidonda vya nini? Vya tumbo. Kwa hiyo kwa wale ambao mlikuwa mnauliza ni dawa zipi, basi ni hizi, lakini pia itabidi ufike hospitalini ili uweze kupata ushauri zaidi wa daktari ambaye yuko karibu na wewe. Lakini bahati mbaya ni kwamba dawa nyingi za vidonda vya tumbo huwa hazina zinki, ndio maana huwa hazitibu tatizo. Ni wengi unakuta wametumia dawa kwa muda mrefu, ile tatibu halitibiki. Hii inasababishwa na nini? Inasababishwa na zile dawa kukosa zinki. Zinki kazi yake kubwa huwa ni kwenda kukausha vile vidonda. Sasa vikishakausha vile vidonda unakuwa umepona. Sasa dawa nyingi zinaenda zinaua bakteria, vidonda vinabaki, vinapunguza uzalishaji wa asidi, vidonda vinabaki. Kwa hiyo inabidi ujitahidi sana upate dawa ambayo ina zinki. Zinki moja kwa moja huwa inaenda kukausha, yani yenyewe inatibu na kukausha, ambayo mara nyingi imetumika kwenye dawa ambayo tumeandaa wenyewe inaitwa stomach ulcers. Lakini pia kama bado una changamoto ya vidonda vya tumbo na kuweza kuelewa, tumeandaa kitabu kwa ajili ya vidonda vya tumbo na asidi, kinaitwa Afya ya Tumbo. Hichi ni kitabu kinapatikana, kama hujakipata basi jitahidi ukipate ili kuweza kupata ufahamu zaidi. Kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu ADWS Clinic, basi usisahau subscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Karibu.